Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman MBOWE amezungumza mara baada ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari. Ameweza kuyazungumza haya. Amesema, nimeulizwa maswali hapa, kuna naenda kugombea nafasi ya mwenyekiti. Je, siogopi ama simuogopi Tundu Antipas Lissu ambaye ameshachukua fomu? Yaani simuogopi Magufuli, hayati John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano, aliyekuwa na majeshi, silaha na dhamira kabisa ya kuua. Je, nitamwogopa Lissu? Yaani ninachomuogopea Lissu ni nini? Yaani kimoja kipi? Lissu ni kiongozi mwenzangu kwenye chama, tunaheshimiana, hatuwezi kugombana, ila inabidi basi fahari wanakuwa wawili zizi moja. Hata Biblia takatifu inasema kura humaliza ubishi. Ngoja nikamalizane tu ubishi na wananchi waamue ni nani ambaye atakuwa ni mgombea wa Chadema. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza anasema huyu naye ni winga tu. Mwingine anasema mnafiki mkubwa huyu, apeperushe bendera ya Chadema huko. Mwingine anasema kwa hiyo Magufuli anatumi haka kashirikina, mtu anaishinda kwa kuweza kuchukua kura za wengine. Mwingine anasema ungemuogopa wakati mlikuwa mkila sahani moja gizani, ukitoka fronti unaingiza kama ni kiongozi wa mapambano. Mwingine anasema kwamba ambaye hakumuogopa Magufuli ni Tundu Lissu, manake hata zile risasi 40 hazikumtisha, atupishe tu huyu jamaa. Mwingine anasema kumbe Magufuli alikuwa sahihi kutaka kuufuta upinzani, aliwaogopa na kuweza kuwafunga wanafiki. Mwingine anasema Samia ndiye mwamuzi kati ya Mbowe na Lissu. Pesa chafu za Abduli na Mbowe inatumika kununua wapiga kura, hawamchague Mbowe. Lissu hana fedha lakini ana akili sana na ana wananchi nyuma yake. Mwingine anasema kwamba Mbowe mwenyekiti, wewe wa ajabu sana. Mwingine anasema Mbowe acha uongo, ni lini wanachama walipiga kura kumchagua mwenyekiti wa Chadema? Kama ingekuwa wanachadema wote wa Chadema tunapiga kura kumchagua mwenyekiti Chadema, na kwa hili ilivyo Mbowe angepata kura za watu wa kaskazini tu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi tu wameweza kucomment na kutoa maoni yao hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.